Wanawake tu.
Sasa si mashabiki mzee?
Kaka, mashabiki sinaonaga kila siku hapa.
Si ndio maana akaleta mashabiki. Sasa unasemaje anaongoza kwa wanawake?
Hujaelewa. Mashabiki zake wengi ndio wale usiniumizie, wala wanawake ni wengi.
Kwa hiyo na hapo
Kwa hiyo ndio maana nasema Vunja Bei mpaka dakika kwenye wanawake anatuongoza, hatujajua mpirani.
bila na ujumbe na ndio ngapi, si ndio?
Yeah.
Na wewe kwa leo upande wako ndo wa follow.
Kaka, tungependa kujua kidogo kwa juzi tuliona bwana mna kikao na Haji Manara. Swaiba wako wa muda mrefu sana. Tungependa kwanza kujua mlikuwa mnazungumzia kitu gani siku hiyo?
Haji mimi ni ndugu yangu, tuliongea vitu vingi lakini kameramani akaja mwishoni pale akatunasa tu maongezi ya mwisho mwisho na nini, lakini nafikiri ni story tu hizi za siasa, sanaa, ndio vitu tunavyozungumza.
Tungependa kujua kidogo tena.
Sasa tuwezi kuzungumza hapa vitu ambavyo mlikuwa mnaongea private, sio kweli.
By the way, umesema neno siasa. Na unataka kuingia kwenye siasa kama yeye ndio. Umesema neno siasa. Kwa hiyo unaweza na wewe tutegemee kuingia kwenye siasa mbele.
Mimi nipo ndani yake, sio nataka kuingia.
Kwa sababu wewe ni yani yule ni mheshimiwa diwani na tuliona kwenye kikao cha mkuu wa mkoa kidogo aliwahi kuwakutanisha na yani kama vile mmekutanishwa mkapatana, mkatofautiana zile tofauti zenu mkawa mnaelewana.
Yeah.
Siku hiyo baadaye tukaja tukaona ndo mkafanya kikao siku hiyo sasa. Watu wengi wanajiuliza maswali bado tena kurudisha hapo hapo, tungependa tukujua kwa sababu siku ile mkapatana, mkaongea, mka marafiki, uswaibu ulianzia siku hiyo hiyo. Pale ambapo mkuu wa mkoa alipowapatanisha na ukawa uko happy kabisa kumuona kaka yako pale akawa anafurahia kukuona. Tungependa tu kujua kidogo kwa undani kidogo, japokuwa tu sio sana. Ni kitu gani mlichokuwa mnazungumzia siku hiyo baada ya kikao kifupi mlichokiweka siku hiyo?
Tulikutana kwenye IC Festival, mheshimiwa akatuita, tuka kwanza licha kabla hata ya pale, sidhani kama tungekutana labda ingekuwa ni shida. Tulishaanza kuonesha kutokuwa na utofauti wala nini. Na pale tuka mzee akatuita tukazungumza. Baada ya hapo tukaja tukaonana tena hapa, nakumbuka tukawa tu tunazungumza tu kuhusiana na issue ya mkubwa nani, mkuu wa mkoa, na hata kesho pia nafikiri tutakuwa wote, sababu mkuu wa mkoa ametualika pia. Kwa hiyo ni mambo tu ya kawaida. Yaani ukisema uniulize swali kama hilo, sawa sawa umuoji kila mtu hapa anaongea nini na mtu aliyesimama naye, itakuwa ni kwa mwandishi professional utaonekana mbona kama maswali yako ya ujanja ujanja. Si unaelewa vizuri?
Blaza Dulla, mimi na swali moja ambalo namuona sana Rich Msafi ambao anafanya kazi Planet Bongo. Anapenda sana kuwakanyagia nyinyi ambao mnapiga na imba waimba singeli, anapenda kuwakanyaga sana. Naona sana mtandaoni huko Instagram.
Rich Msafi ni mtangazaji ambaye kastaki. Uwezo wake ni mdogo. Ana kituzo chake kile kapata cha ujanja ujanja. Anapiga piga kelele. Mimi Rich Msafi nimemjua juzi kwanza.
Ndio.
Simjui kabisa, nilikuwa simjui kwanza. Yaani ukinitajia watangazaji leo kwenye mtu yeyote mwenye akili timamu hawezi kukukia Rich Msafi pale. Si unaelewa vizuri? Mtu yeyote anajitafuta kama manager, mbele atakukia labda manager fulani, si ndio, kwenye kujitambulisha, au labda kama ni Rich Msafi au kama ni Rich atakuwekea, yani atakutengenezea tu nickname ya kumuona mtu fulani special, lakini kiuhalisia sio kazi yake inayofanya ajulikane. Si unaelewa vizuri?
Pateni alifanyiwa interview na kusema kama Rich Msafi atawaponda watu wa Bongo Flava basi atashuka kwenye game. Hiyo maneno yake unaafiki?
Pateni alisema
Pateni alisema Rich aliwaponda nyewe Singeli lakini kasimama kwenye game. Ila akija kuwaponda wa Bongo Flava atapotea. Unaamini hicho kitu?
kwanza atamsikiliza nani Rich? Unajua nyinyi mnachoshindwa kuelewa. Mnamzungumzia Rich kama vile labda ni mtu ambaye labda anajulikana, ni mmoja wa watangazaji. Rich ni mwehu tu, yaani Rich ni mpiga kelele tu. Yaani mimi Rich na mimi Rich na Doto kiniwekea hapo namzingatia zaidi Doto.
By the way, juzi mlikutana wewe na Rich na kuna maneno mkashare.
Baba, kukutana sio shida, hata wewe tumekutana hapa. Yaani kukutana na mtu sio maana yake kama mimi ndo namzingatia. Mara kibao namkuta pale amenasa pale. Wewe tuna wewe anaingiaje mwanangu? Mimi naongea na jamaa wewe dogo wewe anaendaga ndaga East Africa, mpitisheni hapo. Anapita. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameamua kuchagua njia hiyo kwenda aweze kusogea kimziki.
Kwa unamaanisha zile kusema wasanii wa Bongo Flava wa Singeli ni washamba kutafuta kiki ili atembee.
Na ndio utaratibu ulivyo. Wewe unaona kuna ushamba wote kwa sana Singeli?
Kwake yeye kaona hivyo.
Kwani mjanja ikoje? Labda tuambie.
Yeye kusema hivyo kwa sababu na alikutaja wewe ndani yake mule.
Sawa, ndio maana sasa inabidi uende direct. Mimi ndio mambo hayo siataki. Kwenda direct. Kama kanitaja mimi ndio niambie kanitaja kwenye engo gani ili mimi nikujibu.
Yeye alisema wasanii wa Singeli wa shamba. By the way akakomesha ni wewe. Yaani inaonekana kama labda kuna issue alikuita ukachelewa muda.
Wewe unavyohisi Rich katika Singeli asiponiataki mimi anamwataki nani?
Kwa sababu wewe King of Singeli, si ndio?
Ndio maana nakwambiaje kaka, yule kaamua kuchagua njia hiyo aweze kwenda, na inabidi nyinyi pia muelewe.
Yule ana tofauti na Cox dawa yao, ni watu ambao wanajitafuta. Sio vizuri, yeye anamwataki mtu, mtu akimjibu ndo anaondoka. Ndo anapata interview, anapata watu kuanza kumzingatia. Na mimi nampa kweli kiki, namzungumzia kama hivi. Akitoka hapa ana posti, ndo maisha yake yanaenda.
By the way, Dulla Makabila juzi kati tu umetoka kuvuta ndinga kali. Hivi afu kuna watu wanasema Dulla Makabila mishangazi inamlea. Hayo maneno ni ya kweli?
Mshangazi kivipi?
Yaani zile ndinga nini, kuna mtu ambaye nyuma na
Sinafanya kazi bro, au uone?
kazi zinafanyika, lakini comment za mashabiki wanasema Dulla Makabila.
Hey, hujaelewa no wangu. Comment lazima ziwepo.
Dulla, nikikurudisha nyuma kidogo, kuna caption yako uliwahi kuandika kwamba dada yako ndo anaongoza kukuletea wanawake wengi sana, kwamba atakushusha sana kimziki, lakini baadaye tukaja tukaona unatoa ngoma kali, alafu baadaye ukaja ukatoa ndinga kali.
Mimi nafanya kazi.
Ndio hapo tunataka kujua kwamba vipi.
Hapo mkisema ndinga, usizungumzie ndinga kabla gari moja. Mimi nimenunua gari tatu kwa pamoja mzee. Sio naelewa, nimetumia zaidi ya milioni 70.
Okay.
Kwa hiyo unaposema ndinga kama vile labda nimenunua KIST, mimi sijanunua gari moja kaka. Gari tatu nimenunua kwa wakati huo.
Moja.
Kitu ambacho hata huyo Lichi mwenyewe akiangalia hapa anamwataki mtu wa aina hii kweli. Si umeelewa?
Yeah.
Yeah. Nishamkuta gari chake kimezima ule kwenye uzinduzi wa Kayumba.
Crown.
Ana 100, yani mafuta ule ana. Mimi naingia mfukoni, natoa simu namfanyia muamala.
Basi inaonekana ni wana, lakini haya maneno tu namna gani vipi kama unavyosema tatizo.
Sio wana, siwezi kuwa na uwana na mpuzi kama yule, naomba nielewe. Yule hawezi kuwa mwanangu mimi kwanza. Lichi hawezi kuwa mwanangu. Isipokuwa ni kijana ambaye anajitafuta. Sasa mtu kama pale amenasa kwenye shughuli kama ile. Kwa sababu yule alivyo yule, ukimwangalia kwa haraka haraka, sehemu ambapo gari yake imeharibika, hata ningesema nimwache, ungesikia tu siku ya pili washamchukulia kila kitu. Ni mtu ambaye ukimtolea hata kisu tu ule, anavua kila alichokuwa nacho. Kwa hiyo nikamsaidia tu, nikampa tu ile 50,000, bwana tia mafuta ondoka.
By the way, tunahama huko tunarudi kwenye Samia Cup. Samia Cup imeanzishwa 2025, hii 2026 mwaka wa pili. Kuna tofauti gani ambao unauona wa mwaka jana na mwaka huu?
Tofauti wa mwaka jana walikuwepo watu walishiriki. Tofauti wa mwaka huu ndo kama wakina Richi Msafi wehu wanavamia ili tamasha, ndio vitu tunavyoviona vitofauti.
Hebu Dulla kidogo tuzungumzie tarehe 1. Tarehe 1 ya Simba na Yanga hapo Zanzibar pale dimbani wanakipiga pale.
Yeah.
Wewe kama shabiki wa timu zote mbili, uliwahi kuwa Simba ukaenda tena Yanga, na sasa hivi tena tunasikia sikia funufunu kama tena unarudi Simba tena sasa hivi.
Nirudi Simba kufanya nini? Yaani kwa nini nirudi Simba? Wewe unaweza kurudi Simba kama wewe?
Mimi
Yaani Simba kinanirudisha kitu gani? Nisikize mwanangu nikwambie.
yeah.
Mimi siwezi kwanza kurudi Simba cha kwanza. Na mdogo wangu naishi naye anaitwa Ahmed Makabila. Kwa mdogo wangu anaipenda sana Simba. Kwa mara ya kwanza nilimshuhudia mtu analia machozi kwa sababu ya timu. Nimemwambia leo mdogo wangu nakata tiketi za ndege hapa Zanzibar, nisha arrange kila kitu apartment, unasemaje tukiangalia mechi? Da blaza, ngambia mimi naongea na Ahmed Ally, utakaa VIP kule, mimi nitakuwa na Likamwe huko. Unasemaje? Dogo mpaka dakika anambia blaza, subiri kwanza nijifikirie. Sina uhakika na timu yangu.
Kwa unamaanisha wewe Simba kurudi hutoweza?
Yeye kaniambia hana uhakika na timu yake.
Wewe kama wewe Simba hutorudi.
Siwezi kurudi. Kwa nini nirudi?
Lakini ndo timu yako ulianza kuipenda kabisa, timu yako pendwa sana kabisa hiyo.
Wewe unanijua, umenijuaje mimi?
Mimi
Kiongozi. Vipi baba?
naweza kufahamu mapema sana kipindi kile bado kabisa, ndo kipindi kile unatoka Wasafi pale.
Mimi ni Yanga bwana. Sasa ngoja nikwambie, ukitaka kujua mimi Yanga ni timu yangu. Nyimbo yangu ya kwanza mimi iliyonipa maarufu ni nyimbo ya Yanga. Nilisema tali tali la bompola. Tali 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 la bompola. Napenda Yanga toto wa Jangwani. Miaka 10 nyuma huko. Kama ulishakusikia huo wimbo. Mimi ndo niloimba ule wimbo.
Niliwahi kusikia kwenye kampeni pale.
Mimi ndo niloimba ule wimbo kaka.
Yeah. Kwa sababu yani niliwahi kusikia kipindi cha nyuma, lakini baadaye ukatoka kipindi kile ukatoka ukaingia Simba.
Ndio maana nakwambiaje?
Lakini Simba tena ukaperform vizuri sana kipindi hicho.
Sawa, lakini mimi wimbo wangu ulionitambulisha mapenzi yangu mimi yameanzia kwa Yanga. Yanga mimi ndo timu yangu.
Okay.
Yeah.
Brother Dulla, tunaona huu ni msimu wa Ramadhani na Kwaresma. Kwako wewe imekaaje wewe mwezi?
Si tuna nani tunafunga.
Nafunga na toba pia.
Yeah.
Hivi ni sawa kumhudumia mwanamke ambaye hujamvalisha pete kwenye msimu huu wa Ramadhani na Kwaresma?
Kwa kweli mimi nahudumia kaka. Nachukua mwanamke wangu kipumbavu. Yaani namhudumia vizuri tu.
Hata kama hujamuoa?
Kwa kifupi anahudumia na nani yani? Kama sijamhudumia afu mwanamke wangu. Yaani kwa sababu Ramadhani ndo nisimhudumie, afu watu waje wamhudumie wakilala naye na mlaumu au.
Yeah.
Kwa vitu vingine vya kipuuzi. Mimi mwanamke wangu namhudumia hata kama sijamuoa. Kwa sababu mimi nilitaka kuoa.
Yeah.
Lakini nikapata changamoto. Wazazi wa yule binti wakaingia YouTube wakaandika Dulla Makabila, zikaja ndoa 8. Nikanyimwa mke.
Nimenyimwa mke, lakini ilikuwa nioe kabla hata Ramadhani. Serious.
Kwa sasa hivi ungekuwa una mke tayari.
Na mimi kaka, nilikuwa nakuja na mke wangu hapa, tunaangalia mpira, naondoka.
Hivi ni mchezaji, yani wachezaji tukuulize wachezaji ambao unawapenda kati ya Simba na Yanga, ni mchezaji gani ambaye kwa upande wako wewe, ya upande wa Simba na Yanga, ambayo kabisa toka moyoni unayemkubali? Kwa sababu wapo wengi wapya sasa hivi.
Unazungumzia sasa wa kibongo bongo?
Hapa hapa Bongo tu yani. Simba na Yanga hatutaki kwenda Azam wala Singida wala wapi.
Acha kwanza nijibu message ya Ally Kamwe.
Sasa hivi ipo Zanzibar.
Kuna mwanamke anamtaka kule Zanzibar ndo najibu.
Na juzi ulisema kwamba Ally Kamwe sio kitu, kwamba anapenda tu wanawake sasa hivi.
Serious kweli ndo namtumia namba hapa. Sasa mimi Ali si ndugu yangu. Yaani mimi na Ali kinachotuunganisha ni wanawake, hakuna chochote. Kanipigia hapa muda mrefu toka niko pale bana, yeye nitumie picha yule demu.
Kwa hapo unamtumia namba mwanamke.
Namcheki. Sasa si kakaangu. Ali mimi kakaangu lazima nimtumie.
Kwa una support yule. Una support yule.
Sasa nitafanya ndio kitu kilichofuatwa marafiki hicho.
Lakini watu wengi walikuwa wanajiuliza labda Ally Kamwe anakupendea kwa sababu mambo yako upande wa pili ule.
Hapana. Mimi Ally Kamwe rafiki wetu ni wanawake.
Sio upande wa pili mwingine.
Kuna mwanamke nilimpaga toka siku hiyo ndio akawa mwanangu.
By the way, tunaona upo karibu sana na Clement Mzize. Hivi Clement Mzize ukachana na mpira, kuimba muziki ni kweli anaimba?
Clement anaimba ila uimbaji wake mimi unanichanganya. Kwa sababu ile siku tulivyoenda pale dukani kwake anaimba, yani kuimba anajua kuimba. Sijui sasa hajaamua kuwa serious. Ila kuna muda unakaa vile uimbaji kama ananijaza vile ninunue nguo, yani na kwa simuelewi yani anaimba. Nikamwambia bwana sikiliza, mimi nina haraka. Utanichanganya. Niache niende nikirudi. Umeuliza kuhusu wachezaji.
Yeah.
Yaani wachezaji mimi wengi nawapenda sana. Tukija hapa mfano kwa chama langu hapa Yanga. Yanga Africa nikiangalia
Yanga. Maana wapo wengi hapo.
bwana wengi sana kaka. Angalia
Au ndo wanakuchanganya.
ndo naangalia hapa.
Okay.
Mimi ndugu zangu. Kuna jina hapa nalitafuta.
Ni hawa wachezaji wapya au ni wale wa zamani?
Na ndugu yangu jina limenitoka, litoka Simba kaenda Yanga, sasa hivi Yanga simuoni pia.
Hao ndo Chama.
Jonas Mkude.
Maana
Hapo hapo kwa Jonas Mkude. Hivi Jonas Mkude sasa hivi bado yupo Yanga au yupo wapi?
Sasa Mkude katika wachezaji nawapenda. Sio muongo. Mkude ni mwanangu sana. Mkude mwanangu.
Lakini watu wengi walikuwa wanajiuliza wanampenda Mkude kwa sababu ya uhuni wake.
Mkude ni mwehu kweli. Mkude ni muuni mwenzetu.
Hata Bernard Morrison kipindi kile alimpenda sana kwa sababu ya mambo yake.
Mkude ni nampenda kwa sababu yeye na mimi kuna vitu tunashabiana. Mkude ni mtu wa bebe, ingawa ukimuona yeye unaona uka mjela jela, ila ni nisikize mimi. Mkude mwanangu. Mtu mwingine hatari kwenye swala la wanawake, Dickson Job. Dickson Job ule muweke mita 100, wanasemaga moto kuotea mbali.
Dickson Job.
Clement Mzize nisimchumie dhambi. Kiukweli Clement Mzize hajawahi.
Ana mambo hayo.
Asema hajawahi, sio kwamba eti ana mambo hayo.
Kuna mchezaji tulikuwa naye siku na Clement Mzize pale. Nilikuwa naye pale. Ngoja.
Yupi?
Tulikuwepo wote pale. Nani mpuzi huyu? Andambwile. Andambwile naye kiboko.
Mbona naye mambo yake yale.
Andambwile hatari. Fesali. Fesali. Fesali sasa mtu wanawake, ila Fesali mtu wa mapenzi.
Yeye anapenda mapenzi.
Fesali mtu ambaye akimpenda mtu akaja akachapa tukio akiwa anakuelezea yani sielewi Dula anajiona fulani time tu, yani ananichanganya kweli, yani akili yangu. Yani mtu fulani anapenda. Ila wanangu waliobaki hawana muda.
Tukiachana nao watatu.
Wengine wote?
Dickson Job ana muda. Sawa.
Oh.
Mudathiri naye hana mambo hayo, namkubali. Sio mtu wa wanawake. Mchezaji mwingine ambaye sikuwa hata kuwa na urafiki naye, Mpanzu, nampenda. Ya, hayuko Yanga lakini namkubali. Mtu mwingine nayemkubali pia Chama. Ya, Chama pia namkubali. Ingawa naye ashaye pia kupita kwenye njia zangu, nikampiga biti nikamwambia mdogo wangu, utakuwa utoki hapa nje ya Bongo, nitakufunga.
Vipi kuhusu Pacome?
Nani?
Pacome.
Pacome naye. Pacome kiukweli sina ushikaji naye. Nisitaki ndugu mnafiki. Pacome sina ushikaji naye. Ila siku ikitokea tukagongana kwa DM, urafiki utaanzia hapo. Itakuwa ajali kazini tu.
Tunaona baadhi ya marafiki wa kwako wenyewe hawawezi kujitamba vitu kama unavyojitamba wewe. Tunazungumzia hapa swala lako ambalo unasema Dulla Makabila, mimi ni bingwa wa waganga. Tunamuona kama Clement Mzize ni mtu wa dini. Unawezaje kuishi na marafiki ambao wako tofauti na wewe?
Clement Mzize? Yaani sijaelewa.
Clement Mzize ni mtu wa dini. Hapo unasema unaamini sana kwenye waganga na ndo king of waganga.
King of waganga.
Yaani mtu wa dini yule Mzize?
Dulla, hebu tukimalizia sasa na upande wa Samia Cup sasa. Kwa sababu
Mmenichosha sana.
Dulla, tumalizie na
Na Mudathiri naye mtu wa nini?
Dini nyingi na
Mudathir.
Dini nyingi na yeye.
Kwani nyinyi kama ni kweli ilitokea hivi hapa pamechanganya sana.
Dulla, kwanza hongera sana kwa
Hii ni kwa ajili ya uwanja kaka, nina video natoa nyingine. Ramadhani ikiwa naingia mwishoni natoa na nyimbo kama 5 hivi.
Mpeni mperize.
Kubwa maana yake ni kwa hiyo mimi nikija hapa, nakuja hapa kama mtumishi wa serikali kitengo cha burudani.
Okay.
Nakuja kusimamia jambo la mama yangu. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mimi brand yangu si kitu mbele ya Mheshimiwa Rais. Na ndio maana hapa unaniona sana. Ingekuwa labda ni Stanbako la Salama Cup, usingeniona kaka. Lakini kuna jina la Mheshimiwa Rais pale.
Pale.
Ndio maana niko hapa kwa wingi. Na wakiendelea kuongea watanikuta ndani mnafagia uwanja.
Samia Cup.
Mimi niko na mama muda wote.
Kabisa.
Bwana, big up sana bwana.
Kaka.
Shukrani sana.